Asinyunyunyu, asinyunyunyu, as.
Mjomba,
Ndio mjomba.
unajua mjomba, tumebaki na wewe tu badala ya mama, na hatuna mtu mwingine tunayemtegemea zaidi yako. Hebu angalia hali ya Latifa, inazidi kuwa mbaya. Fanya kitu mjomba kwa ajili yake, arudi kwenye hali yake ya kawaida. Mimi naumia na najisikia vibaya, na imani hata yeye pia unajisikia vibaya kumwona kwenye hali hiyo.
Ni kweli mjomba, ila usiwaze kuhusu hili, mimi nitalisimamia mwanzo mwisho. Ila kitu kikubwa mimi nilikuwa nakuomba wewe na mwenzio, baada ya siku 7 kuisha za msiba, ningeomba tu mrudi nyumbani. Kuhusu Latifa, mimi nitamuuguza na atapona. Wewe usio na shida kabisa.
Lakini mjomba,
Hakuna cha lakini. Take msitake, taenda. Samani, ulisahau pochi yako pale.
Asante.
Kushukuru dada. Dada samani. Naitwa Ami. Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Nyota.
Nyota. Okay, jina zuri.
Asante.
Samani. Ningependa tubadilishane mawasiliano yetu kwa sababu huu ndo mwanzo wa kujuana. Au unasemaje?
Haya, haina shida. Hii hapa.
Mama Ili, natoka mimi.
Unaenda wapi?
Mke wangu, si unajua kumekucha, naenda kazini hivyo.
Hivi baba Irene, una akili kweli? Mwanaume wa hovyo, mwongo kama wewe.
Sikiliza. Unajua mimi bado unanichanganya, bado sijakuelewa kabisa. Unamaanisha nini? Sijakuelewa. Hebu fafanua, nikuelewe. Fafanua.
Sasa nisikilize vizuri. Nimeshajua kwamba aya mazu amasambu n'ibindi byose biri aha ngaha sio vya kwako. Alafu najifanya hujui.
Unanipandishia kibesi wewe kama nani? Alafu sikia nikwambie. Kumbe wewe ni zamwamwa eh? Hivi wewe unajua mimi napata magumu gani ninapopitia huko? Unajua napata uchungu gani ninapoenda kutafuta? Unakula bure, unalala pamoja na watoto wako wale. Na ulivyo huna akili, baadaye ujiulize huyu mtu kanitoa wapi? Wewe unajua niko kutoa, nimekutoa wapi kule? Ulikuwa katika hali gani? Ulikuwa umependeza kama hivi ulivyopendeza sasa hivi? Halafu sasa hivi unakuja wewe, sijui mali umetoa wapi? Unapata wapi ujasiri wa kuniambia mimi maneno kama hayo?
Baba Irene, Baba Irene, nisikilize kwa taarifa yako sasa. Kama hujamiliki hizi nyumba, ardhi na mashamba yote, mimi sio mke wako tena.
Mjomba, hem tulia kwanza. Tulia mjomba. Mkolosai. Kwanza pole sana kwa changamoto unazozipitia kuhusiana na familia yetu. Siku 7 za msiba sio nyingi. Zitapita na utarudi nyumbani kwenda na shughuli zako. Sawa?
Usijali mjomba, mimi pia ni ndugu na hili nalo ni jukumu langu kama mwanafamilia. Kwa hiyo kuhusu hilo mjomba, hata usijali.
Basi sawa. Nyie mnaweza mkaenda.
Wacha mjomba nimpeleke nyumbani.
Sawa mjomba. Ila chunga sana msiumizane. Mjomba, nimekuletea maji angalau tulize nafsi yako. Najua hali unayopitia kwa sasa, ila itafikia muda utakaa sawa, na mimi nipo kwa ajili yako. Kunywa maji.
Haya, cheza maana wewe leo kibao hakuna cha kuwa mlalamishi. Maana unakuwaga mlalamishi wewe. He. Haya, tayari ingiza mawe.
Niachie basi nicheze hii.
Sitaki. Ah.
Utabau tu.
Ngoja mimi nicheze zamu yangu nimuombe Mungu.
Mbona ameacha kucheza? Endeleeni kucheza. Jamani, na mimi si nimekuja tucheze au? Sasa sikilizeni nyie ngedere wa kijani. Siku zote mtakuwa kuwa na sura hii ya majonzi. Sitaki tabasamu, sitaki furaha. Na iwe mwanzo na mwisho kuchekacheka hapa. Mnanielewa? Nauliza mmenielewa? Sasa endeleeni. Hayo mabutu yenu nitakuja kuwanyoa na chupa. Kunywa.
Mjomba, kunywa. Kunywa. Nakupa maji unakataa kunywa. Yaani mimi nimehangaika kukuletea maji, jinsi gani nakujali, unakataa kunywa maji, unayatema. Kunywa. Kunywa maji wewe. He? Mimi nakuletea maji na kujali, halafu bado unataka kuyanywa, si ndio? Tizame sura yake. Mimi nahangaika, unadhani sina kazi nyingine za kufanya huko? Sina muda wa kupoteza kwa ajili yako wewe. Tizame na sura yake bro.